Na kutokana na utafiti wa TIFA uliotolewa leo, mwanahabari wetu Brian Muchiri amezungumza na mtafiti mkuu wa TIFA Tom Wolf, na haya hapa mahojiano yake.
Shukran sana mtazamaji kwa kujiunga nasi. Tuko hapa na mtafiti mkuu kutoka kampuni ya utafiti ya TIFA, Tom Wolf anajiunga nasi sasa. Karibu sana.
Asante sana. Karibu.
Tuangazie tu utafiti ambao mmetoa jana na leo hii kuhusu mwaka mmoja wa Rais William Ruto tangu yeye kuapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya.
Leo.
Na ni jambo lipi ama ni mambo yapi ambayo yalijitokeza sana kwa ukubwa katika utafiti huu wenu?
Okay, kwa ufupi kuna mambo mawili ambayo yalinipendeza sana katika matokeo yetu ya utafiti huu. Kwanza, kutokana na swali tunauliza karibu kila utafiti kama Wakenya wanafikiri mwelekeo wa taifa ya Kenya inafaa ama haifai. Tumeona tangu utafiti wetu uliopita mwisho wa mwezi wa sita, kuna ongezeko la idadi ya watu ambao wanafikiri ile mwelekeo wa Kenya inafaa, iko sawa, karibu 20%. Na kufikiria sababu zake, yani kusababisha hiyo ongezeko, pengine wakati huo mwezi wa sita kulikuwa na maandamano na ghasia aina kadhaa kadhaa kutokana na mvurugano baina ya upinzani na serikali. Na pia nafikiri, na haya ni maoni yangu, sheria mpya ya fedha ya Finance Act ilianza kutekelezwa kuanzia tarehe mosi mwezi wa saba, lakini mwisho wa mwezi wa sita Wakenya wengi walikuwa nafikiri kuna mabaya mengi watapata kusumbuliwa kutokana na hiyo sheria, ati kila mtu atatozwa malipo kwa hii mradi wa nyumba na nini na nini. Lakini wakati ilianza kutekelezwa mwezi wa saba hadi leo, pengine watu wameona si hasara kubwa ambayo imeleta, hata ikiwa kuna nyongeza wa bei ya mafuta na nini na nini, lakini si ile ambayo watu walikuwa wanatarajia wakati huo. Kwa hivyo inatupasa katika utafiti wetu ujao kuuliza hii swali tena, alafu pengine itakuwa inapanda zaidi au itateremka. Na jambo la pili, wakati tuliuliza tangu mwaka mmoja uliopita hali ya watu kiuchumi katika nyumba zao kama imeboreka au
Didimia tuseme.
imesorozeka. Ni watu kidogo sana ambao wanasema wameboreka, 21% tangu mwaka jana, hali yao ya kiuchumi kibinafsi, na zaidi ya nusu, 53% wamesema imezoroteka, yani imekuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo hii ni kama changamoto kwa serikali, hata ikiwa wamebaki na miaka 4 kutekeleza sera zao kulingana na zile ahadi zilitoa wakati wa kutafuta kura kabla ya uchaguzi. Tunaona ni kama lani au ilani au kusema sisi wa serikali tukikosa kuboresha hali ya maisha, pengine itakuwa shida kupata zile kura ambazo tulikuwa tunapata mwaka jana. Kwa hivyo kwa jumla ni haya matokeo mawili zaidi yalinigusa mimi kwa akili yangu.
Kutoka kwa utafiti huu ni jambo lipi ama ni mambo yapi ambayo serikali hii ya Kenya Kwanza inastahili kutilia maanani?
Nafikiri zaidi ni bei ya maisha, kwa sababu tuliuliza kama watu wanakumbuka ahadi moja au mbili ambazo zilitolewa wakati wa campaign, na watu wengi zaidi walisema walituahidi bei ya maisha itapunguka. Lakini wakati tuliuliza kufuata, je, unafikiri kwa maoni yako na shughuli zako kila siku, kwenda dukani ama kiosk ama nini sokoni, Kama bei serikali wamefaulu, ni 8% pekee walisema wamefaulu kwa kiasi inayofaa kupunguza bei ya maisha, na zaidi ya nusu, 52% walituambia hawajafanya lolote kupunguza bei ya maisha. Kwa hivyo hii ni changamoto na lakini serikali haipaswi na TIFA au Tom Wolf kuwajulisha hiyo, wameshajua, na wewe unaweza kuwa na hakika na Wakenya wanaweza kuwa na hakika watafanya juu chini katika hii miaka 4 inayobaki kujaribu kusaidia Wakenya na hii shida ya bei ya maisha, hata ikiwa inasababishwa kiasi kubwa na mambo ya kiuchumi ya dunia, si ya kitaifa pekee. Lakini hii ni wajibu wa serikali yoyote katika nchi yoyote.
Tumeona wanasiasa wengi wakivuka mpaka kutoka upinzani wanakuja katika upande wa serikali. Kuna wale wabunge 7 kutoka Nyanza, kuna wengine tumeona kutoka Ukambani na hata Western na maeneo tofauti tofauti nchini. Je, kuruka huku kwa vyama ambavyo wanaazimio wanasema ni kurukaruka ama kutangatanga kwa vyama kumeashiria tofauti ya jinsi ambavyo Wakenya wanaangalia siasa zao nchini na jinsi wanavyoangalia serikali?
Sasa nitakuomba usubiri kidogo, kwa sababu wakati nilikuwa likizoni kwetu Amerika hatukutoa sehemu moja kutoka utafiti wetu wa mwezi wa 6 kuhusika na jambo hilo. Yani maoni ya raia wanatakaje upande wa wabunge wa upinzani ambao wamekubali kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza, na nafikiri hii tutatoa wiki ijayo. Kwa hivyo tafadhali Bwana Muchiri, subiri kidogo tu, halafu tukitoa na kukaribisha tena utanihoji kuhusu haya matokeo.
Kuna lile jambo ambalo linaulizwa ni kiasi cha makosa kwa utafiti ama margin of error. Pengine unaweza ukatueleza kiasi hicho cha makosa katika utafiti huu?
Ya, katika kila utafiti kuna sehemu ya makosa, sijui margin of error ni nini kwa Kiswahili haswa, lakini na inalingana na idadi ya watu wanahojiwa. Kwa utafiti huu tulitoa leo, watu walikuwa kama 1,000 na margin of error ni 3.1%. Kwa hivyo, kwa mfano, kama tungeuliza watu, je, tangu leo asubuhi umekunywa chai? Kama 50% wangetujibu ndio, ingemaanisha kutokana na hii margin of error, idadi ya kweli katika watu wote wa Kenya inaweza kuwa 53.1% au ingekuwa 46.9%. Kwa hivyo hiyo sehemu ya kosa, margin of error, ni kwa jumla 6.2%. If the margin of error is plus or minus, kuongeza au kutoa 3.1%. Kwa hivyo ukiangalia haya matokeo, hesabu zao nini nini nini, kumbuka kama ni 52 inaweza kuwa 55, inaweza kuwa 49 kwa Wakenya wote. Kama tungekuwa na uwezo tungewahoji kila Mkenya elfu milioni sijui ngapi, lakini hii haiwezekani.
Asante sana. Imekuwa ni kauli ya mtafiti mkuu hapa TIFA, kampuni ya utafiti, ambao wametoa utafiti wao kuhusu jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza inaendeleza uongozi wake mwaka mmoja baada yao kuapishwa na kuanza kazi kama serikali tawala nchini Kenya. Jina langu ni Brian Muchiri.